Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba. Wakati umefika wa kutubu katika roho na kweli. Na hapa siongelei wewe kwenda kanisani kwa miaka 20 bila kupata faida yoyote, kwa sababu makanisa yote ni wezi. Kama wewe una akili yako timamu utajua hilo swala. Kama wewe una matatizo ya akili, hili swala litakuwa gumu sana kwako. Kwa hiyo ujumbe wetu ni toba kwa makabila 12 ya Israeli, ambayo hiyo ni familia ya mzee Yakobo ambaye baadaye ilikuja likawa taifa. Toba kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio ujumbe wetu. Unaona? Hata kama mtu akufanyia miujiza 100 kama haujatubu hakuna kitu utaambulia. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza, anakuambia siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani alitengeneza njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Unaona? Kwa hiyo ukienda kuangalia kila nabii kwenye Biblia au kila mtu wa Mungu kwenye Biblia au kila mtumishi wa Mungu kwenye Biblia, lengo lake lilikuwa linahusu toba kwa wana wa Israeli. Hata Yesu mwenyewe wakati anahubiri, ujumbe wake ulikuwa unahusu toba. Ujumbe wake ulikuwa unahusu kubadilika. Kwa sababu ukienda kanisani, ambapo pia napo kanisani kumejaa watu ambao hawafikiri. Unaona? Makanisani kumejaa watu ambao hawafikiri. Mtu anakuambia kwamba Yesu anasema uje kama ulivyo. Nani kwenye Biblia, kwa sehemu gani imeandikwa uje kama ulivyo? Biblia imeagiza kila mtu kutubu, sio uje kama ulivyo. Nani alikwambia Mungu anapokea watu waliotoa mimba 800? Tubu kwanza. Kwa hiyo Biblia inahusiana na swala la kutubu. Uache kutoa mimba, uache kuchepuka, ambao kuchepuka si kuchepuka, huo ni uzinzi. Watu wanapenda dhambi mpaka imefika sehemu wanazipa dhambi majina matamu. Unaona? Mwanamke anayejiuza anaitwa anaenda kudanga. Unaenda kudanga wapi? Wewe unajiuza. Wewe ni malaya. Unaona? Wewe ni malaya wa mjini, hakuna kudanga wala nini. Wewe unajiuza na wewe ni malaya na unafanya uzinzi na unajua utahukumiwa. Unaona? Kwa hiyo watu wanapenda dhambi mpaka imefika sehemu dhambi wanaipa majina. Watu wanapenda dhambi mpaka dhambi wameipa majina matamu. Siku hizi wizi hawaiti wizi, wanaita ufisadi. Siku hizi ukimdhulumu mama ambaye hana nguvu hawaiti hiyo dhuluma, wanaita ujanja, kwamba mimi nimemuwahi mjanja, hana wa kumsaidia, nimemdhulumu. Unaona? Uzinzi. Watu wanafanya uzinzi hasa hasa hapa Afrika. Ndio kumejaa, ndio maana Mungu kawaletea ukimwi na mnakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya uzinzi. Unaona? Kwamba mtu unakuwa unakaa hapo unasema kwamba wewe ni mdangaji. Wewe sio mdangaji, wewe ni malaya. Wewe ni mzinzi. Na uko hapo unasambaza ukimwi kwa watu, unasambaza magonjwa ya zinaa kwa watu. Kwa hiyo kila nabii alikuwa anakuja ili watu watubu. Kila mtumishi wa Mungu alikuwa anakuja ili watu watubu. Mtumishi wa Mungu au manabii wa Mungu hawaji ili wewe upate kupona kansa. Unaona, hiyo kwenye Biblia haipo. Unaona, mtumishi wa Mungu haji ili wewe watoto wako wafike chuo kikuu.
Sasa
Unaona?
nani hapa TDO hapa nilikuwa naandika akawa ananidhaminisha hapa.
Au watumishi wa Mungu hawaji, watumishi wa Mungu hawaji ili wawawekee mikono watoto wako, eti wanaita ubarikiwe. Unambarikia mtoto wako ili iweje? Mtoto mwenyewe umempata kwa uzinzi, umeenda kudanga huko na hakuna neno kudanga hilo, hiyo ni nani? Hiyo ni mambo ya kisiasa. Kudanga ni uzinzi.
Wewe ni malaya, ndio maana unaitwa danga. Unaenda kudanga huko, umempata mtoto wako alafu unamletea padi ya mlania, mwekee mikono umbariki. Si ubarikiwa. Ubarikiwa nini? Unaenda kumbarikia mtoto wako alafu kumbe yule mtoto sio hata wa yule mwanaume ambaye unaishi naye. Huo ndio uzinzi. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia mstari wa 10, anakwambia na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, bali kila mtu usiozaa matunda mazuri ukata na kutupa motoni. Kwa hiyo wewe unapotubu unatakiwa uzae matunda. Sio unaanza kuambiana wewe na mchungaji wako ambaye naye pia ni mjinga kama wewe ulivyo. Unaona? Mchungaji wako anaanza kukuambia kama Wasabato, Wasabato nao pia ni wajinga vile vile, kwa sababu Wasabato ukitenda dhambi hata mara 10 wanakubatiza tena. Huo ni ujinga. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia. Au wewe na mchungaji wako mnaambizana kwamba wewe ukitubu tu hakuna shida uje kutubu. Wewe na mchungaji wako wote ni wajinga. Biblia inakwambia uzae matunda yapasayo toba. Unaona? Biblia inakwambia uzae matunda yapasayo toba. Sio kila siku wewe unatubu unabatizwa, unatubu unabatizwa. Watakubatiza mpaka mara ngapi? Unaona kwa nini unatakiwa utubu uzae matunda na uzae matunda yapasayo toba? Kwa sababu Biblia inakwambia shoka limewekwa. Biblia inakwambia shoka limewekwa kwa yoyote yule hata ambaye hatazaa, kwa mtu yoyote yule ambaye hatazaa matunda utakatiliwa mbali na kutupwa motoni. Na hili shoka linaloongelewa hapa ni vita tatu ya nyuklia ambayo itakuwa ni moto. Unaona? Na kuna watu wengine ni wajinga. Mtu yuko lazi avunje ndoa yake kwa sababu mume wake hakusherehekea birthday yake na watoto wake, kwamba kwa sababu mwaka huu wewe mume wangu hatukusherehekea birthday, kwa hiyo mimi navunja ndoa hii. Kwa hiyo Biblia wapi imeandikwa kusherehekea birthday? Au birthday yako inakusaidia nini wakati kesho na kesho kutwa unapata ukimwi? Kesho na kesho kutwa unakufa, birthday yako inakusaidia nini? Au watu wengine unakuta usiposherehekea Krismasi watu inaweza ikawa kesi ya mwaka mzima. Unakuta kwenye familia pia nao ni ujinga tu. Unakuta kwenye familia usiposherehekea birthday ya watoto, wewe kama mwanaume unaweza ukafukuzwa kwenye nyumba. Usiposherehekea Krismasi unaweza ukafukuzwa kwenye nyumba. Unaona? Wewe kusherehekea Krismasi kila mwaka imekusaidia nini? Kusherehekea birthday kila siku imekusaidia nini? Hiyo birthday yako na Krismasi yako itakufanya wewe usife au usipate ukimwi? Kuna watu wengine wanavunja hadi ndoa kwa sababu ya Krismasi. Wewe ni mjinga. Unasherehekea Krismasi kila mwaka alafu ni mzinzi, ni mnafiki. Unaona? Ni muongo. Na hiyo ndio dhambi nyingine ya Waafrika, uongo. Hausubiri kufika nyumbani ili umpigie shoga yako umwambie umbea wako ulikotoka. Niko ndio kama yale mambo kwamba watu wamebadilisha dhambi wakaita majina mazuri. Unaona? Watu siku hizi hawaiti tena uongo, wanaita sijui soga sijui nini. Wewe ni muongo. Kila muda wewe unapiga simu, unapiga simu, unapiga simu, unapiga simu. Ndio maana wengine mnaachika kwenye ndoa. Mume wako katoka kazini, wewe upo kwenye simu muda wote. Unapiga simu, unapiga simu, hatupendi. Wewe mwanaume wako hajakwambia lakini hawapendi. Wewe muda wote simu, simu, simu. Alafu salio likiisha unamuomba mume wako, ninunulie salio, sijaongea na jirani yangu.
Asipokununulia salio unakuwa ugomvi. Huo ni uongo. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mjinga anaivunja ndoa yake. Wewe unadhani kuna mwanaume atakaa pale akusikiliza wewe kila muda sim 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 mpaka saa 8 za usiku sim sim sim? Ndio maana hiki kizazi kinaitwa kizazi cha majinga, mtu ambaye hafikiri. Kizazi ambacho kimejaa na majinga. Unakuta mtu mzima akili yake kama ya mtoto wa miaka 5. Wewe ni mwanamke una watoto watatu sasa hivi, lakini kila kitu lazima mpaka uambiwe, fanya hivi, fanya vile, fanya hivi. Kwa nini usiachike? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mithali tena. Anakwambia ni Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 12. Unasoma, mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu, hukonyeza kwa macho, unena kwa miguu. Hayo ndio yale yanayoitwa madanga. Miguu yako inaongea kama mdomo wako unavyoongea. Unaona? Anakwambia huwashirikia watu kwa vidole vyake, na upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona. Kwa hiyo Biblia inataja maovu mbalimbali, uongo. Na sasa hivi makanisani ndo kiwanda cha uongo. Kuna watu wengine wanaenda tu kanisani ili kuona fulani kavaaje. Kwa nini usiache kwenda? Kwa nini unaamka asubuhi unapoteza muda wako? Bora ungelala siku nzima, ukaamka Jumatatu huko huko vizuri kwenda kazini. Kwa sababu makanisani ndo viwanda vya uongo. Unaenda kanisani kuangalia mtu fulani kavaa nguo gani leo. Unaenda kuangalia kwamba kanisani leo mtu fulani atatoa sadaka gani. Unaenda kuangalia kanisani leo mama fulani atavaaje. Yaani wewe swala lako ni unaenda kanisani kwa sababu ni siku ya kwenda kanisani. Kwa nini unaenda kanisani? Unaona? Kwa sababu makanisa mengi ni viwanda vya uongo. Unaenda kanisani ili iweje? Hasa kwa nyinyi wanawake, mwanamke anapokuwa kanisani ni kipindi cha sifa tu. Likianza neno limeshatoka nje. Likianza sifa sijui na kuabudu lisharudi ndani. Unaenda kanisani kufanyaje? Biblia inakwambia uovu utakupata pasipo wewe kujua. Ndio maana mnaishia kupata magonjwa ya pressure, mnaishia kupata ukimwi, mnaishia kupata kisukari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokutaka kuacha uovu. Unakuta mamtu mengine sijui kuna kitu kinaitwa sifa na kuabudu. Sijui ni nani tu alianzisha hiki kitu. Kuna kitu kinaitwa sifa na kuabudu.
Mwanamke yuko lazi aondoke asubuhi, hajapika hata chai ya mume wake, anawahi sifa na kuabudu. Lakini sasa nendo kaangalia hiyo sifa na kuabudu inaendaje? Unapayuka payuka tu, unapayuka payuka. Kuna watu wengine wanakuwa kwenye sifa na kuabudu, wanakuwa wanacheza mpaka wanatamani wavue nguo. Hao wewe ni mke wa mtu, ndio maana unaachika. Uko kwenye sifa na kwa alafu watu wengine uko kwenye sifa na kuabudu, lakini bado wewe ni mchawi. Kwani unadhani watu hawakujui? Kanisani ndipo kulipo jaa mazinzi, kanisani ndiko kuliko jaa maongo, machawi, watu wenye kujipendekeza, watu wenye midomo, wazinzi. Kwa Kiswahili cha sasa hivi wanawaita madanga. Wewe tu ukisikia neno danga, wewe jua hilo ni lizinzi. Hakuna kitu kinaitwa danga, wewe ni mzinzi. Unaona, mguu na njia, miguu yako inaongea kuliko mdomo wako. Kila hela yako ukipewa na mwanamke wako, mwanamume wako, unanunua bando la mwezi. Utafikiri wewe umekuwa mbunge. Wanawake wengine wanaongea na simu kama customer care. Wewe umekuwa customer care wewe. Kila muda kama customer care. Wewe umekuwa mfanyakazi wa benki kitengo cha emergency. Unapokea simu muda wote. Simu muda wote. Umenunua bando full mwezi kama mfanyakazi wa zimamoto. Kila muda simu simu. Ndio maana kuna wanawake wengine wakisikia hili customer care hivi. Wewe huyo ndio danga. Wewe huyo ndio customer care. Utazani watu nchi nzima wanakupigia simu wewe. Kwa hiyo tunaendelea. Biblia imekwambia mtu anakwambia kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na vitu saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Ulimi wa uongo, kwa sababu uongo unaweza kusababisha mtu akafa. Uzinzi, ndio hapo hapo tunarudi kwa wanawake wengine ni macustomer care. Mwanamke anapokea simu siku nzima kama customer care. Wewe na simu, wewe na simu. Mwanamume wako akipata mwanamke mwingine unaanza kuongea. Kuna watu wengine wanakuwa wanaongea, huyu mwanaume akakosa nini kwangu mpaka ameenda nje? Kwa sababu unaongea sana, mdomo wako mrefu. Watu wengine wanalalamika, huyu mwanaume akakosa nini kwangu, nampa kila kitu anachotaka, kwa sababu unaongea sana. Unafanya mambo ambayo hutakiwi kufanya. Unafanya mambo kama customer care. Wewe umekuwa customer care wewe. Unaona, kwa anaendelea kukwambia, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Humo ikiwemo watu wanaojiita madanga, nyewe ni wazinzi, na usipoacha uzinzi hakika utakufa. Hakuna cha tubu tena, tubu tena. Dhambi dawa yake ni kifo, au matokeo ya dhambi ni kifo. Ushaona, matokeo ya dhambi ni kifo, hakuna mjadala. Miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu.
Kwa hiyo miguu iliyo myepesi kukimbilia uovu. Kwa hiyo kuna wanawake wengine wanakuwa, mimi mwanaume nimempa kila kitu lakini kaniacha. Nimekupa kila kitu changu lakini mwanaume huyu jamani, alafu kuna msemo, mwanaume huyu jamani malaya huyu. Nimempa kila kitu lakini bado amenikimbia. Nani alikwambia mwanaume wako ni malaya? Wewe kila muda mwanaume akitoka kazini huko kwenye simu kama customer care. Kama unafanya kazi benki. Hata mfanyakazi benki wakati mwingine anakuwa busy na mambo yake. Kila siku mwanamke anapigiwa simu saa 8 za usiku unapokea. Wewe unadhani mume wako haoni hayo mambo? Wewe ni customer care au ni mke wa mtu? Hiyo ndio miguu mirahisi kukimbilia uovu. Na kanisani hawakufundishi hayo kwa sababu wewe na mchungaji wako vile vile akili zenu ziko sawa. Mchungaji wa kanisa na wewe akili wote zero. Unaona? Kwa sababu kanisani hawakufundishi kitu chochote. Sana sana tu kanisani kule wanaenda kupata sadaka. Ndio maana Biblia inakwambia pesa ni mzizi wa dhambi. Kwa nini mchungaji wako akwambie uzinzi ni dhambi wakati atakosa hela? Unakuta mtu anayefanya uzinzi kanisani ndio injinia, anatoa sadaka nyingi. Kwa nini amwambie kwamba wewe unafanya uzinzi? Kwa nini amwambie kwamba wewe unachokifanya ni dhambi? Na vile vile makanisani pia tukiongelea mambo ya makanisa. Kwa nini makanisa kama haya ni ujinga? Kwa sababu hawa jamaa hawalipi kodi. Kama haulipi kodi wewe si uko chini ya serikali. Hiyo kwa Kiingereza tunaita tax exemption. Na hiyo mambo ya tax exemption kwenye makanisa ilianzia Marekani. Inaitwa 503 Charter. Ukiwa kwenye 503 Charter, wewe kama kanisa ulipi kodi. Wewe kama kanisa ulipi kodi, kinachobakia tu wewe kila atakachofanya rais wewe unasifia tu. Kila atakachofanya kiongozi wa siasa wewe unasifia tu. Kwa nini? Kwa sababu haulipi kodi. Ndio ule msemo unaosema akulishai ni bwana wako. Na tukiwa tunaongelea kwenye hilo swala la akulishai ni bwana wako, wewe kwa nini unadhani wanawake wanawaita wanaume mabwana? Na hilo neno bwana, unapoongelea neno bwana kwa Kiingereza inaitwa Lord. Ndio maana ukisema Lord, Lord we worship you, mimi naweza nikakuuliza Lord unamaanisha nini? Kwa sababu hilo neno Lord linamaanisha Bwana. Oh Lord, oh Lord we worship you. Lord wako ni nani? Kwa sababu Lord ni Bwana. Ambao hilo neno Lord kwa Kiebrania ni Haidawani, ambao kwa Kiswahili kwa Kiingereza wanaita Adonai. Adonai ni Bwana, sio jina la Mungu. Hata watu wa Kanaani walikuwa na hilo. Kwao Bwana anaitwa Bali. Maana ya Bali ni Bwana. Kwa hiyo nini maana ya Bwana? Bwana ni mtu anayekulisha. Ndio maana wanawake wanaita waume zao mabwana. Unaona? Sasa tunarudi kwenye swala la nchi za Kiafrika kuwa uchumi wa mwanzo. Kwa mfano kama Tanzania wana ndoto nao kuwa uchumi wa mwanzo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unataka kuwa uchumi wa mwanzo alafu unadaiwa deni. Unataka kuwa uchumi wa mwanzo alafu kila dawa inayokuja humu inatengenezwa nje. Kila dawa ya ukimwi inatengenezwa nje. Kwa mfano kesho Marekani wakiamua wasitoe dawa ya ukimwi, watu watakufa kama kuku hapa. Na mtaaibika. Huko ndio kumwamini mzungu, mnamwamini mzungu kama baba yenu. Kwa hiyo Marekani wakiamua wasitoe dawa za ukimwi hapo mnaanza kuaibika hapo. Unaona? Huko ndio kumwamini mwanadamu kuwa kinga yako. Unamfanya mzungu kuwa kinga yako. Kwa mfano kama gonjwa la corona lilipotokea, unakuta kuna mijitu Afrika inasubiria kabisa wazungu watagundua dawa. Wewe una akili kweli wewe?
Wazungu wagundue dawa kwa ajili yako, kwa ajili ya nani? Huko ndio kumfanya mwanadamu anakuwa kama Mungu wako. Na hapo ndipo inatokea hao wajinga ambao bado wanaenda kanisani. Karne ya 21 wewe bado unaenda kanisani kufanya nini? Karne ya 21 bado unaenda msikitini kufanya nini? Wewe una akili kweli wewe? Ndio maana makanisa mengi yamejazwa na wanawake kwa sababu hakuna pointi wanaoongea. Kuna pointi gani ambayo mnaongea makanisani? Nyinyi makanisani mmeshatumia Biblia kutuelezea kwamba nchi inatakiwa iendeshe vipi au nchi inatakiwa iendeshe vipi ili tuweze kutoka kwenye madeni. Kwa sababu kwenye Biblia wameandika ili utaka kujikomboa kwenye deni unatakiwa ufanye nini. Hakuna hata mchungaji mmoja aliyeongelea hilo swala. Unaona? Kwa hiyo ngoja tutafute mstari hapo. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 19 mstari wa kwanza. Isaya 31 mstari wa kwanza. Isaya 31 mstari wa kwanza inasema, wale wao wateremkao Misri wapate msaada. Ndio nyinyi watu mnaosubiria kila siku ya dawa ya ARV ziletwe kutoka Marekani. Mnamtegemea mzungu kwa kila kitu. Mzungu akiacha kukupa unafanyaje? Madawa yote ya kisukari yanatoka nje. Madawa yote ya ukimwi yanatoka nje. Hizo ni ARV. Kama juzi Trump alikuwa anataka kukataa kuwapa nchi za Afrika madawa ya ukimwi. Kila mtu alienda kupiga magoti. Unaona? Kwa sababu akulishaye ndio bwana wako. Unaona? Akulishaye ndio bwana wako. Kama wewe ni mwanaume unalishwa na mwanaume wenzako, huyo ndio bwana wako. Hiyo ndio maana ya bwana. Maana ya bwana ni mtu anaye kuhudumia. Ndio maana wanawake wanawaita wanaume bwana wangu. Unaona? Kwa sababu mwanaume anamhudumia yule mwanamke, ndio maana anamuita bwana. Unaona? Na nchi za Afrika nyingi mabwana zenu ni nchi za Ulaya. Kwa sababu kuanzia kiatu ulichovaa mpaka nguo ya ndani imetoka magharibi. Alafu leo hii uko unaongea kuhusiana na uchumi wa kati, una akili kweli wewe? Uchumi wa kati unatoka wapi? Uchumi wa kati kwenye makaratasi au uchumi wa kwanza? Au unakuta mtu ni profesa mzima unaongelea uchumi wa kwanza. Uko wapi? Uchumi wa kwanza uko, hata uchumi wa kati uko wapi hapa Tanzania? Hakuna. Wewe unajiongelea una uchumi wa kati alafu una deni, unadaiwa, una deni kubwa. Maisha yako yale yale, pesa inapanda thamani. Hauna kiwanda hata kimoja alafu uko unaongelea uchumi wa kati. Hakuna bidhaa inayotoka Tanzania inauzwa nje. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia ole wao waendao Misri kutafuta msaada. Ole wao watu waendao au wateremkao Misri kutafuta msaada. Ndio maana kuna mijitu mizima na akili yao. Profesa mzima, mtu mzima na akili yako, profesa umekaa ofisini, mwalimu mzima, taifa linakutegemea, alafu huko umekaa unaongelea kwamba tupo uchumi wa kati. Una akili wewe? Profesa mzima, coronavirus imetokea huko, unasubiria wazungu wawatengenezee dawa. Ndio maana wazungu kwenye dawa zenu au kwenye chanjo zenu wanaweka nguvu za kupunguza nguvu za kiume. Unakuta mtoto wa miaka 20 analalamika nguvu za kiume, nadhani hiyo ni kawaida. Wazungu watawaueni. Unaona? Huko umekaa unasubiria dawa zitoke Ulaya. Wewe una akili kweli wewe? Wewe unajua mzungu kwenye paracetamol ameweka nini?
Au wewe unajua mzungu kwenye chanjo ya nani wameweka nini? Eh? Ndio maana Biblia inakwambia wale wako unayeteremka kwenda Misri kutafuta msaada. Na Misri inajumuisha makanisa. Makanisa nao hiyo ni Misri kutafuta msaada. Kwa sababu unapokuwa kanisani pale unapoona picha ya Yesu mweupe, unadhani Mungu naye ni Mungu. Ugonjwa mdogo ukitokea unasubiria mzungu akutengenezee chanjo. Humo humo anaweka na sumu humo humo kwenye chanjo. Unampandikiza mtoto wako sumu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia wale wao waendao Misri kutafuta msaada.
Yaani ni 50,000,
Ndio maana sasa hivi ushoga umeshamili kwenye nchi za Afrika.
50,000. Kwa hiyo mimi nataka
Kwa sababu mzungu anapokupa msaada anakuwekea masharti ya wewe kuwa shoga.
yaani nimeshindwa hata kurenew driving license toka imeisha
Kwa hiyo anakwambia wale wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi watumiao magari kwa kuwa ni mengi na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana.
mwezi wa 8 mpaka leo hii, yani 70,000, ambayo ndio jembe, ambayo ndio jembe.
Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hakutayatangua maneno yake, bali ataondoa juu ya nyumba yao watendao mabaya na juu ya msaada ya hao watendao uovu. Kwa hiyo Mungu ataondoa huo msaada unaotoka nje. Itafika sehemu wazungu hawataleta tena madawa ya ukimwi. Utaishije? Ifika sehemu mzungu aleti madawa ya ukimwi. Ifika sehemu mzungu aleti madawa ya kisukari. Utaishije? Kifo. Ikifika sehemu mzungu aleti tena madawa ya magonjwa ya ngono, gonolea, kaswende, kisonono huko huko, UTI. Kwa hiyo ikifika sehemu mzungu aleti madawa ya ukimwi, mtafanyaje? Mtakufa au? Kwa sababu kila siku ukiamka asubuhi nyinyi wenye ukimwi na sio siri, mnategemea tu ninaenda kupata dawa za bure za ukimwi na kunywa. Siku mzungu asipoleta dawa ya ukimwi, vilio. Kwa sababu kwa mfano kama hapa Mbeya watu 10 unaowaona, 7 wana ukimwi, watatu wazima. Wewe aone mtu anatembea ya mazima tu hapa yana ukimwi mengi. Na hii Mbeya ndio mkoa unaoongoza kwa kuwa na makanisa, ni unafiki huo. Makanisa mengi, uzinzi mwingi. Alafu vile vile Mbeya ndio mkoa unaoongoza kwa watu kuzalia nyumbani. Nadhani hilo hatulijui. Kwa nyinyi ambao mjatoka nje ya Mbeya, Mbeya ndio inaongoza kwa watoto wa kike kuzalia nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ya uzinzi. Alafu ndio mkoa unaoongoza kwa makanisa mengi. Uzinzi na unafiki. Naona na uongo mwingi na uchawi. Wakinga wengi na Wanyakyusa wengi wachawi. Mkinga hawezi kuanzisha biashara bila kuweka dawa kidogo pale. Utafanya hayo mambo mpaka lini? Utafanya hayo mambo mpaka ukiwa kaburini? Utaweza kufanya hivi? Ndio maana Biblia inakwambia watenda maovu dawa yao ni kaburi. Unaona, watenda maovu dawa yao ni kaburi. Na haya hao majamaa wanaojiita mafaza wanaenda kusoma Ulaya hao. Kanisa Katoliki ndio kanisa linaloongoza kwa child molesters, watu wanaolawiti watoto, kwa Kiingereza tunawaita mapedofilia. Na wapo hapo wananisikia, mapedofilia haya yamejaa humu ndani. Unaona? Kwa hiyo hii Biblia si swala la kanisa fulani. Hii Biblia si swala la nabii wako aliyeamka akasema ameoteshwa na Mungu. Eh? Na wanawafundisheni habari za uponyaji. Nani alikwambia uponyaji ni kitu cha kwanza kuongelea kwenye Biblia? Kitu cha kwanza kuongelea kwenye Biblia ni kutubu. Utubu ili usife. Unaona, wewe inapofika stage wewe umepata ugonjwa ambapo unahitaji nabii, ujue wewe ulikuwa ni mtenda dhambi. Ndio maana Mungu akakupa huo ugonjwa ambao unahitaji nabii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni toba.
Utubu ili upate kuishi. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6, nakwambia mtafuteni Bwana Yahweh Bahashem Yahushai maadamu anapatikana. Mungu mbaya, mtu mbaya na aache njia yake. Sio kama Wasabato ambao nao pia ni wapumbavu. Na ninaongea hili nikiwa na ujasiri kwamba nyinyi Wasabato bwana, nyinyi mnakosea. We hauwezi mtu akawa anatenda dhambi mara 10 unambatiza kila muda anapotenda mara 10 dhambi. Imeandikwa katika kitabu gani hiyo? Biblia inakwambia mtu mbaya na aache njia zake mbaya, sio umbatize mara 10. Au unambatiza mtu akiwa mtoto mdogo kama haya majamaa yanavyofanya. Mtoto mdogo anajua nini? Kwa sababu kitendo cha kubatizwa au tunaita baptism kwa Kigiriki tunaita metaoia, metanoia, metaoia, ambacho kinamaanisha ni kubadilika, kugeuka. Hilo neno toba linaenda kwenye neno la Kigiriki linaloitwa metanoia, ambalo hilo neno linatokana na neno metamorphosis, inamaanisha kubadilika. Kwa hiyo unapombatiza mtu, hilo ni ashiria ya toba, kama mtu ametubu, amebadilika. Hasa unapombatiza mtoto mdogo, sio unambarikia, ametubu, amebadilikaje? Na watu wako wanaongelea dhambi ya asili, dhambi ya asili, dhambi gani? Uongo, haijaandikwa kwenye Biblia. Bwana anakuambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana Yahweh Bahashem Yahushai. Kwa hiyo mtu mbaya aache njia zake, amrudie Bwana. Kama wewe ni danga, acha kudanga, umrudie Bwana. Kama wewe unakunywa pombe kupita kiasi, uache, umrudie Bwana. Kama wewe umekimbia familia yako, hutaki kuwahudumia, uache, umrudie Bwana. Unaona? Kama wewe ni mzinzi uliyepindukia, uache na umrudie Bwana, inawezekana. Kwa hiyo mtu mbaya aache njia zake, amrudie Bwana. Hili si swala la kanisa, sijui mchungaji wako anafundisha vipi. Anakwambia naye atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu. Unarejea, hapo ndipo unapopata lile neno toba. Toba kwa Kigiriki inaitwa metanoia, ambapo ndio unapata neno la Kiingereza inaitwa metamorphosis. Metamorphosis ni kubadilika, una change, wazungu wanasema hivi. Au kwa Kigiriki metanoia ni unabadilika, unatubu. Sio wewe leo dhambi, kesho unakuja kubatizwa. Kama ndugu zangu wa Sabato ambao wao wa Sabato wameng'ang'aniaga tu siku ya Bwana ni lini, siku ya Bwana. Utafikiri Biblia nzima swali ni mahubiri yote yanahusiana na siku ya Bwana lini, siku ya Bwana lini. Kwa hiyo ukikutana na Msabato siku ya Bwana lini, muulize siku ya Bwana lini. Mgeuzie swali na yeye, siku ya Bwana lini. Anakuambia siku ya Bwana Jumamosi, mwambie imeandikwa wapi kwenye Biblia siku ya Bwana Jumamosi? Wanakuambia kwamba siku ya Bwana Jumamosi, muulize kwamba wana wa Israeli walijuaje leo ni Jumamosi? Wana wa Israeli walijuaje leo ni Jumamosi? Au watu zamani walijuaje leo ni Jumamosi? Siku hizi unajua Jumamosi kwa kuangalia kalenda. Zamani wana wa Israeli walijuaje leo ni Jumamosi? Waliangalia mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo Wasabato wanakuja na kuambia siku ya Bwana Jumamosi, unaijuaje wewe? Kwa hiyo zamani Israeli walikuwa watumii Gregorian calendar. Walikuwa wanaangalia mwezi. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli kuja Kutoka Misri kuja jangwani walikuwa wanaangalia mwezi. Leo ni mwandamo wa mwezi. Leo ni mwezi mpevu. Unaona, leo ni mwezi mpevu, leo mwandamo wa mwezi. Mwezi mpevu ndio siku ya kwanza katika juma. Unahesabu siku saba, siku ya Sabato. Kwa hiyo sio lazima mpaka iwe Jumamosi. Ukuta wa Sabato ameangalia siku ya Bwana lini, siku ya Bwana lini, siku ya Bwana lini. Utafikiri Biblia nzima imeandikwa kuhusiana na siku ya Bwana lini. Mbona hawafundishi kuhusiana na kwamba wana wa Israeli ni watu weusi? Hawakwambii hilo swala, wanakwambia siku ya Bwana, siku ya Bwana lini. Na haya majamaa Maarabu yanajua haya kwamba wana wa Israeli walikuwa ni weusi. Yanajua. Kwa sababu tulikuwa pale Yerusalemu. Wanajua historia haifichi hiyo. Na kanisa Katoliki pia wanajua kwamba Yesu alikuwa ni mweusi. Kawaulize. Kawaulize Wakatoliki wanajua. Hawa mafaza walienda kusoma huko Roma wanajua. Na hawawezi wakakwambia hivyo, wanakwambia kama ina maana gani? Anakwambia na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Anakwambia maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu katika kuliko njia zenu, mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Unaona? Kwa hiyo nini maana ya toba? Swala la toba si swala la dini ipi ni sahihi. Ukienda kuwaongelea Waislamu, nacho Waislamu walichobakiza tu ni dini ipi ni sahihi. Dini ipi ni sahihi? Ulishawahi kuisoma hata Qur'ani wewe unaijua? Umebaki tu kusema dini ipi ni sahihi. Maisha yako yote upo hapo unatuongelea dini ipi ni sahihi. Je, umetubu? Umetubu? Dini ipi ni sahihi? Dini ipi ni sahihi? Dini ipi ni sahihi? Ukutana na Wasabato nao Biblia nzima wao wanachofundisha siku ya Bwana ni Sabato tu. Ukimuuliza wana wa Israeli walijuaje leo ni Sabato, hajui. Yeye na mchungaji wake wote akili zilo. Muulize wana wa Israeli wako wapi? Yesu alikuwa na rangi gani? Je, alikuwa ni mweupe? Alikuwa ni Mwarabu au alikuwa ni mweusi? Hawajui. Zilo. Watu nao wa Qur'ani ukiwauliza mtume alikuwa na rangi gani, hajui. Je, unajua kwamba mtume alikuwa ni mweusi? Hawajui. Je, Qur'ani imemwongelea vipi Musa? Hawajui. Musa alikuwa anatokea wapi? Hawajui. Wamebaki tu kuongelea dini ipi ni sahihi, dini ipi ni sahihi, dini ipi ni sahihi, kama stori za kwenye kahawa. Unakuta mtu shehe mzima umeenda hadi kusoma huko Uarabuni, haujawahi hata kuuliza swali, kwa nini Waarabu ni weusi alafu wana wa Israeli ni weupe? Akili hamna. Umebaki tu kuongelea dini ipi ni sahihi, dini ipi ni sahihi. Kila siku unaenda kufagia kanisa na hautapata thawabu yoyote. Utabaki kufagia kanisa, kanisa lako litakuja liangamizwe na moto, hautapata thawabu yoyote. Mwisho wa siku utaishia kaburini tu kama kila mtu mwingine aliyekufa. Kwa hiyo msingi wa Biblia ni toba, au wazungu wanasema redemption. Unapoongelea cornerstone ya Biblia unaongelea swala la toba. Toba kwa nani? Hilo ni swala jingine. Toba kwa nani? Toba kwa wana wa Israeli, makabila 12 ya Yakobo, mataifa mengine wakiwa chini yao. Na ukienda kwa hawa wanani wa Katoliki, watu wanaosoma theology, kuna kitu wanakufundisha kinaitwa replacement theology. Wanadhani kwamba vitu wanavyosoma ni siri, tunavijua. Unaona? Ukienda kwa Wakatoliki wanakufundisha kitu kinaitwa replacement theology. Na kwenye hiyo replacement theology Unasema kuhusiana na uhusiano wa wana wa Israeli na mataifa. Unapoongea neno replacement inamaanisha mbadala. Na hilo neno theology linamaanisha mafundisho. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba ni mafundisho mbadala. Na kwenye hiyo replacement theology ya watu wa Katoliki wanakuambia kwamba Mungu alinani baada ya taifa la Israeli kuwa wameanguka, kwa hiyo Mungu akaja na mpango mpya. Kwamba wanaongea kana kwamba Mungu ilifika sehemu wana wa Israeli wakamshinda Mungu, wakaanguka dhambini. Na kama kuna mafundisho mengine tena, kuna mafundisho mengine kanisani, kwa sababu watu wanaokaa kanisani huwa hawafikirii. Ukishaingia tu ule mlango wa kanisani, nusu ya akili yako inakuwa imeshapotea. Wapo wanakuambia eti shetani alianzisha vita na Mungu mbinguni. Wewe una akili kweli wewe? Eti shetani na malaika zake wakapigana na Mungu. Haujui wakati mwingine ile neno shetani ni parabolic au ni mfano. Mtu anaweza akawa shetani. Eti shetani na malaika zake walipigana na Mungu, nusu ya malaika wakakimbizwa mbinguni. Wewe una akili wewe? Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba shetani ilifika sehemu akataka kumzidi ujanja Mungu? Ndicho unachomaanisha? Kuna akili. Ndio hawa Wakatoliki wanafundisha hivyo pia. Na mafundisho mengine wanaofundisha kwamba ni wana wa Israeli walitupiliwa mbali, ambao hiyo nalo ni fundisho ambalo halina akili. Kwa nini Mungu awatupilie mbali wana wa Israeli? Ni kwamba aliwashindwa au kwamba wana wa Israeli walitenda dhambi ikafika sehemu Mungu akawashinda, akaamua watupilie mbali aje na mpango mpya? Au unakaa pale unaongelea agano jipya, ukiulizwa nini maana ya agano jipya hujui. Nini maana ya agano jipya hujui. Agano jipya litahusiana na nini hujui. Nini maana ya dhambi basi hujui. Unaenda kanisani kufanya nini hujui. Kuna watu wengine hawajui hata wanaenda kanisani kufanya nini. Nini maana ya toba hujui. Paulo alikuwa anatokea katika kabila, alikuwa ni ana utaifa gani hujui. Huko tu umebaki kuongelea Paulo ndio mwanzilishi wa kanisa. Wanakuambia kwamba Paulo, kanisa lilianzia Antioch. Pale Antioch waumini wa kwanza waliitwa Wakristo. Nini maana ya Mkristo hujui. Nini maana ya dhambi basi hujui. Nini maana ya dhambi? Nini maana ya dhambi mnaopita hapa? Hujui. Kulingana na Biblia nini maana ya dhambi? Dhambi ni nini? Je, mataifa mengine tofauti na Israeli wanaweza wakafanya dhambi? Hujui. Nini nafasi ya wana wa Israeli kwenye ufalme wa mbinguni? Hujui. Na umetoka kanisani na wiki inayokuja utaenda kanisani kupoteza muda. Hujui. Mambo madogo kwenye Biblia hujui. Kwa hiyo unaenda kwenye Matendo ya Mitume. Kwa Matendo ya Mitume 3:17 anakuambia, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, ikiwemo na kutokuwa kwenye Ukristo. Unaenda kwa kutokujua.
Anakuambia kama na wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyohubiriwa Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote. Na huko kanisani wanakuambia Mungu alifutilia mbali manabii wote, akaja kuanzisha mpango mpya. Hicho ndio kitu ambacho hakipo kwenye Biblia. Anakuambia kwamba Yahushua waka atateswa, ameyatimiza hivyo, tubuni sasa mrejee, kama ilivyoongea kwenye Isaya ya 55. Kwenye Isaya ya 55 kuna kitu kinaitwa the sure mercy of David. The sure mercy of David. Unapoongelea hiyo sure inamaanisha nini? Kwamba Daudi yeye alisamehewa kuliko mtu mwingine alivyosamehewa. Daudi alifanya dhambi tatu zote zilizokuwa zinastahili kufa, lakini akasamehewa. Ndio maana ukija kusoma kwenye kitabu cha Isaya 55 anaita kuna kitu anaita the sure mercy of David. The sure mercy of David kwa nyumba ya Daudi na kizazi chake. Kwa kuna kitu tunaita nyumba ya Daudi ambayo kwa Kiingereza tunaita the Bayasha, kwa Kiebrania tunaita the Bayasha Dawada, ambayo hiyo inamaanisha ni nyumba ya Daudi. The Bayasha Dawada. Kwa hiyo nini maana ya toba? Nini maana ya toba? Au ukilinyambulisha neno toba unapata kutubu. Unapata neno kutubu. Kwa nyie mnaenda kanisani kila siku, unavaa kitenge chako unaenda kanisani, nini maana ya toba? Usijifanye kama hujanisikia. Kila siku Jumapili unaamka asubuhi, unavaa kisuti chako cha uongo na ukweli, unaenda kanisani. Nini maana ya toba? Inamaanisha nini kutubu? Sio kila siku unaamka unamaliza umeme kwa kupiga pasi shati lako lililojikunja ili uende kanisani, haujui hata nini maana ya toba. Na hatuishii hapo tu. Unapotubu nini kinatakiwa kitokee? Unapotubu nini kinatakiwa kitokee? Na kuna vitu gani vinatakiwa viambatane na toba? Sio wewe kutoka babu yako. Babu yako alikuwa Mkatoliki, mama yako akawa Mkatoliki, mtoto naye ni Mkatoliki, lakini ukimuuliza tu nini maana ya toba, chini hakuna kitu. Anakwambia tubuni basi mrejee. Hilo neno mrejee kwa Kiingereza ni convert. Unatubu na kuwa converted.
Unabadilika. Tubu basi na urejee. Tubu basi na ubadilike. Repent and be converted. Tubu na ubadilike, uwe mtu mpya, uanze kufanya matendo ya kitaua ikiwemo na kuijua Biblia yote. Sio unakuja hapa mchungaji wako anakuambia kitabu cha Ufunuo hakijafunuliwa. Nani alikwambia? Kitabu cha Ufunuo ni kigumu sana, wakati ndio kitabu kirahisi kuliko vitabu vyote kwenye Biblia. Bwana, kitabu cha Danieli ni kila, alafu wanakuambia kwamba kitabu cha Danieli ni kigumu, alafu wao wanaenda kukisoma huko Rumi huko. Alafu wanakuja hapo wanaanza kusomea kitabu cha Mathayo na kitabu cha Matendo ya Mitume na vitabu vya Paulo. Unaanza kukwambia ujinga wa kwamba wana wa Israeli walitupiliwa mbali. Hiyo ndio hasara ya kutokusoma Biblia yote. Usiposoma Biblia yote unakuwa unafundisha vitu vingine ambavyo haviko sahihi. Unakuta mtu yuko amekomaa, bwana, kitabu cha Ufunuo ni kigumu. Nani alikwambia? Mchungaji wako au? Kitabu cha Danieli ni kigumu, nani alikwambia? Mchungaji wako pia. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 4, anakwambia, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikia mbinguni, hata hivyo ataangamia milele, hata kama mavi yake mwenyewe. Hata waliomwona watasema yuko wapi? Hiyo ndio sehemu ya waovu. Biblia inakwambia muovu utukufu wake ujapopanda mpaka mbinguni, muovu kichwa chake japopanda mpaka mawinguni, lakini ataangamia kama mavi yake mwenyewe. Kama vile wewe unapoenda chooni ukaflash yale mavi, hivyo ndivyo muovu atakavyoangamia. Na Biblia inakwambia wala hatakumbukwa tena. Biblia ya Kiingereza inakwambia he will perish like his own dung. He will perish like his own dung. Na muovu anayeongelewa hapa ni watoto wa Esau Edom, au mnawaita leo wazungu. Hao ndio waovu kulingana na Biblia. Kwa sababu kanisani, narudia tena, wewe na mchungaji wako wote ambao, kwa sababu wachungaji wengi akili hamna, na huo ndio ukweli. Ndio maana mtu yeyote mwenye akili timamu haendi kanisani. Waliojaa kanisani wote wanawake. Wewe fanya uchunguzi tu, kwa sababu mwanaume huwezi ukakaa pale mimi ukanikalisha mimi mwanaume ananidanganya masaa 7. Sio, yani bora masaa ningelala tu. Mimi kanisani unadanganya masaa 7 yote. Unaona? Mtu anakuambia eti kwamba dhambi tunafanya kwa bahati mbaya. Nani alikwambia?
Je, unajua kwamba Mungu ndiye anakufanya unafanya dhambi ili baadaye akuangamize? Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya kazi za Mungu. Alafu ukienda kanisani wewe na mchungaji wako ambao wote hamna akili, wanakuambia kwamba shetani alifukuzwa mbinguni. Nani alikwambia shetani alifukuzwa mbinguni? Ulikuwepo? Ulimuona wakati anafukuzwa? Ulimuona wakati anafukuzwa shetani mbinguni? Au usome kwenye kitabu cha Ayubu kwamba kitabu cha Ayubu kinakwambia shetani anaenda kujihuzulisha mbele za Mungu kila siku. Shetani anaenda kutoa ripoti mbele za Mungu kila siku. Alafu huko wewe na mchungaji wako mnaambizana kwamba shetani alifukuzwa mbinguni. Una akili kweli wewe? Alifukuzwa lini? Ulikuwepo? Ulikuwepo wakati shetani anafukuzwa mbinguni? Na wewe unapotenda uovu ni shetani kwa kufanya utende uovu ambapo Mungu ndio karuhusu. Eti shetani alifukuzwa mbinguni, ulikuwepo? Ulimuona? Vita ya malaika walipigana na malaika wa kushoto walipigana na Mungu, ulikuwepo? Ulimuona? Ulimuona wakati wanapigana hiyo vita? Unaanza kusema kwamba hilo bwana ni swala la imani. Imani huja kwa kusikia vitu sahihi. Ukiamini kitu kiovu, hiyo sio imani. Unakuta kuna watu wengine wanakwambiaje? Anakwambia kwamba imani huja kwa kusikia. Imani haiji kwa kusikia tu. Imani inakuja kwa kusikia vitu sahihi, sio vitu vya uongo kama mchungaji wako alivyokuambia. Anakuambia kwamba shetani alipigana na Mungu. Ulikuwepo wakati anapigana? Ulikuwepo? Uliwaona? Shetani alitumia silaha gani? Kwa sababu mnataka kutuaminisha kwamba kulikuwa kuna vita kubwa mbinguni. Mnasema kwamba shetani na Mungu walipigana, sijui Mikaeli akasimama. Tunataka tuwaulize, shetani wakati anapigana na Mungu alitumia silaha gani? Haujui. Kwa sababu hicho kitu hakiwahi kutokea. Mambo mengine kwenye Biblia ni parabolic. Wazungu wanasema hivyo parabolic, au wanasema ni metaphoric. Hayo mambo yameandikwa kwa mafumbo, au wazungu wa Marekani wanakuambia ni slangs. Ngoja sasa tuanze kuongea paka Kiingereza, ni slangs. Unaona? Kama ukienda kuangalia maniga wa Marekani wanakuambia ni slangs. Kwa Biblia wanakuambia ni dark saying. Mambo yanayosemwa gizani. Au ukienda kwa Paulo anakuambia hizo ni nyama. Ukutana na kitu kama Mikaeli alisimama akapigana na shetani, hizo ni nyama au ni dark saying, slang, parabolic, metaphoric au kitu kingine. Yeah. Ni maswali na majibu kwa nyinyi wa Kristo. Biblia kwenye Mwanzo 3 anakuambia nyoka alikuwa mwelevu kuliko wa viumbe vyote vya nyikani. Huyo nyoka ni nani? Kwa nyie mnaoenda kanisani sasa hivi na miaka 10 unajijua huyo nyoka ni nani? Hujui. Na bado wiki inayokuja utaenda kanisani tena kesho tu. Yule nyoka aliyekuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni ni nani? Haujui. Na kesho utaenda kanisani kupoteza muda kama kawaida. Na kitu kingine Biblia inakwambia kwamba Biblia kwenye Yohana mwanzo inakwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alafu inakuja inakwambia tena Yesu ni Mungu. Wajinga wakaja na ujanja wao wakasema kwamba Mungu ana nafsi tatu. Nani alikwambia? Uliziona? Iko wapi kwenye Biblia?
Yeah? Wanakufundisha kwamba Mungu ana nafsi tatu, uliziona wewe? Kwamba Mungu ana nafsi tatu, uliziona? Au kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ulikuwepo? Kama Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuna haja gani ya kuwepo ukoo wa Yesu? Eh? Tunarudi kwenye maswali yangu. Kwa nyinyi watu ambao mtaenda kanisani kesho, nataka ni maswali mawili tu ya msingi. Maana Wakristo wengi wakiuliza maswali wanakimbilia kusema hilo ni agano la kale. Wapi wewe? Kwani Mathayo 5:17 imesemaje? Inasema kwamba mimi sikuja kutangua agano la kale. Kaisome Mathayo 5:17. Yesu mwenyewe anasema alikuja kutimiliza. Swali langu linakuja kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Biblia inakwambia nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa nyikani. Yule nyoka ni nani? Eva alikula tunda la kati. Ile tunda la kati ni nini? Je, ni apple kama wanapokuonyesha kwenye movie za Hollywood ambao ni ujinga. Movie za Hollywood siku hizi wamejaa mashoga tu kule ndani. Ndio maana lile jamaa aliyocheza Black Panther limekufa kwa nani? Kwa kansa ya colon. Yule jamaa aliyecheza Black Panther amekufa kwa kansa ya colon kwa sababu ya ushoga. Na huo ndio ukweli. Wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, ndio maana Mungu anakutandika na kansa ya colon. Inaitwa colon cancer. Yule jamaa amekufa na Black Panther yake. Kwa nini? Kwa sababu ya ushoga. Mnafanya mapenzi kinyume na maumbile, ndio maana mnapata kansa. Na kuna wanawake wengi siku hizi wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Sasa hivi Tanzania hapa imekuwa kama Ulaya tu. Wanawake wanafanya mapenzi wanapotaka wao, nyuma na mbele. Wanaita cheza miguu miwili. Hiyo ni dhambi, hiyo ni laana na utaangamia. Na hakuna dhambi ngumu kutubu kama hiyo. Unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Unawajua? Swali la pili kwa Wakristo mnaoenda kanisani kesho. Swali namba 2. Swali namba 2. Kwenye Yohana 1 inakwambia Yesu alikuwa ni neno. Akawa mwana wa Mungu. Alafu Yesu huyo huyo akawa Mungu. Inamaanisha nini hapo? Hizo ndio tunaziita metaphor. Parabolic. Parable. Kwa mfano ukienda kwenye mafundisho mengi ya Yesu, unajua kwa nini Yesu alikuwa anaongea katika mafumbo? Kwa hiyo anakuambia jueni basi kuwa Mungu amenipotosha na kunizingira kwa wavu wake. Tazama nalia udhalimu, lakini sisikiwi, na ulilia msaada wala upatikani. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita. Kwa hiyo huyu ni Ayubu anakuambia kwamba Mungu ameniletea udhalimu, Mungu amenipotosha, amenifungia njia nisipate kupita. Alafu huko hapo unasema kwamba shetani alipigana na Mungu, au huko unaongea kwamba kuna vita kubwa ilitokea mbinguni, shetani akafukuzwa. Na swali jingine kwa watu wanaoenda kanisani kesho, Swali jingine la muhimu. Swali nyingine kwa watu mnaoenda kanisani kesho, mnaoenda kupoteza muda wenu. Kwenye Ufunuo wa Yohana 12 Biblia imekwambia shetani alipigana na Mungu mbinguni akafukuzwa. Ukienda kwenye Ayubu 1 Biblia inakwambia shetani huwa anaenda kujihuzulisha mbinguni, kutoa taarifa kwa Mungu. Biblia inapingana, mtueleze kwa nini Biblia inapingana. Kwenye Ayubu 1 Biblia inakwambia shetani huwa anaenda kujihuzulisha kwa Mungu. Na Biblia inakwambia shetani hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani pasipo kupata nani go ahead kutoka kwa Mungu. Kwa nini kwenye Ufunuo anakuambia shetani alifukuzwa mbinguni tena mwanzo, kabla hata uumbaji haujafanyika shetani alikuwa ashafukuzwa? Lakini Ayubu ni kitu ambacho kimetokea juzi tu. Yaani shetani kufanya kitu chochote hapa duniani mpaka akaombe msaada, akaombe go ahead kwa Mungu. Nyie mnaoenda kanisani kesho mtuambie kwa nini Biblia inapingana hapo. Na kabla hujajibu hilo swali, na nataka tu nikwambie Biblia haijapingana. Hizo tunaziita ni parable. Kwa wazungu wa Marekani wanaita slang. Kwa Kiingereza kingine kigumu tunaita metaphor. Unaongea kwa mafumbo ambayo watu wa sasa hivi kulingana na vyakula unavyokula ukiongea kwa mafumbo utawaacha hewani. Sababu watu wa sasa hivi unakuta mtu wa miaka 20 lakini anafikiria kama mtoto wa miaka 5. Kwa sababu ya vyakula mnavyokula. Unakuta mtu ana miaka 30 anafikiria kama mtoto wa miaka 10. Hayo ni maswali. Na swali jingine kwa mnaoenda kanisani kesho, mnaoenda kupoteza muda kanisani kesho, maswali magumu. Kwa mnaoenda kupoteza muda kanisani kesho, kuna swali jingine. Umeona Biblia kwenye Yohana Mtakatifu 3:16 inakwambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie apate kupona. Lakini ukisoma hii Biblia inakwambia, ukienda kusoma kwenye hiyo Yohana, unaona huyu Yohana mmoja, huyu Yohana mmoja, ukienda kusoma kwenye Yohana 3:16 Biblia inakwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie apate kuokoka, si ndio? Lakini ukienda kwenye Yohana hii, ukienda kwenye Yohana 15 kama sio Yohana 14, anakuambia kwamba ye Yesu hauombei huu ulimwengu, au Yesu anakuambia yeye hakutumwa kwa ulimwengu. Kwa hiyo haya ni maswali kwa nyie mnaoenda kanisani kesho. Kwa mnaoenda kanisani kesho, maswali yenu ndo haya, kwamba Biblia hiyo hiyo inakwambia Mungu alikuja kuokoa ulimwengu, lakini Biblia hiyo inakwambia Yesu hakutumwa kwa ajili ya ulimwengu. Ni kama vile inakinzana hivi. Alafu ukienda kusoma kwenye Mathayo 12:5 Biblia inakwambia Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu. Yohana 3:16 Yesu anakwambia alitumwa kwa ulimwengu wote. Kwa nini inapingana? Umekuwa ukienda kanisani kwa miaka 10 hujui. Wewe na mchungaji wako, kamuuliza hata mchungaji wako, wewe wote na mchungaji wako hakuna kitu. Kwa sababu kanisani ni sehemu nyingine unaenda unapoteza muda, unaenda una relax. Unaona? Kanisani ni sehemu ambayo haya majitu yaliyobobea kutoa mimba ndio yanaenda kujificha huko. Toa mimba 10 unakuta liko kanisani inaimba praise and worship.
Umetembea na mzee wa kanisa, umetembea na mama mchungaji huko unaimba praise and worship. Ukija kwenye Biblia hujui kitu chochote. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu gani unaongelewa? Ulimwengu gani unaoongelewa hapo? Hiyo kwa Kiingereza tunaita linguistic ya Biblia au lingo. Au unakuta sehemu nyingine Paulo alikuwa anatuma barua kwa Warumi, anaanza kuongea na wana wa Israeli. Kwani Warumi wanahusiana na wana wa Israeli? Swali jingine kwa nyinyi mnaoenda kanisani kesho, swali jingine kwenye Biblia, kwenye movie wanakuonyesha kwamba siku ya mwisho watu watanyakuliwa tu, utajikuta wewe mwenyewe mtoto wako uliyemzaa humuoni alipo. Lakini sehemu nyingine kwenye Biblia inakwambia kila jicho litamuona. Mbona kama mnapingana pingana hivi? Hujui. Umeenda kanisani miaka 10 hujui. Ilikuwa inamaanisha nini hapo? Na ninaweza nikakuuliza maswali hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hutajibu hata moja. Kwa nini? Kwa sababu hujui. Unaenda kanisani kila siku hujui. Moja kati ya sifa za kutubu ni wewe kuijua Biblia. Na nataka nikwambie hauwezi kwenda mbinguni pasipo kuijua Biblia. Usitake hao Wakatoliki wakudanganya kwamba huhitaji kujua Biblia. Ili wewe uweze kwenda mbinguni unahitaji kujua Biblia. Swali jingine kwa watu ambao mtaenda kanisani kesho, ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 21, Biblia inakwambia tazama mbingu ya kale na nchi za kale zimepita. Kwa hiyo hii ni mbingu au? Tazama mbingu mpya inakuja. Kwa hiyo hii tunaoishi sasa hivi ni mbingu. Nini maana ya mbingu? Kuna tofauti gani kati ya ulimwengu na dunia? Wewe ukitaka ukosane na Waafrika, wewe waletee mambo yanayohitaji kufikiri. Ukiwaletea mambo yanayohitaji kufikiri huko hawapo. Hawatataka hata kukusikia.
Amefika yule jamaa ndio tena.
Kwa hiyo huyu ni Yohana Mtakatifu, kitabu cha 14:17 anakuambia
Halo. Nasema jamaa yule amefika, yule naambia jana kwamba atakuwa amefika.
14:26 anakuambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Kwa hiyo Biblia inakwambia huyo Roho Mtakatifu atakayepelekwa kwa Baba atawafundisha yote.
Swali linakuja, Roho Mtakatifu ni nani? Unaoenda kanisani, unaenda kupoteza muda kanisani, hujui hata Roho Mtakatifu ni nini. Atawafundishaje mambo yote? Kwa sababu kuna mijitu mingine inasema eti kitabu cha Ufunuo ni kigumu sana. Kitabu cha Ufunuo ni kigumu sana. Kitabu cha Danieli ni kigumu sana. Nani alikwambia? Biblia inakwambia Roho Mtakatifu atawafundisha mambo yote, ikiwemo kitabu cha Ufunuo. Nakwambia kitabu cha Joeli 2 ni kigumu sana.